Asalamu alaikum ndugu zangu, kina kaka, kina dada. Siku ya leo ningependa kuongelea kuhusu mvuto wa pesa. Yaani kuna watu ambao najua kuna watu wanapata kipato lakini kipato chenyewe pia hakikai, ama ukipata kipato chenyewe unakuta umetumia hapa hapa hapa, pesa zimeisha. Sasa leo nimekuja na njia moja ambayo nitawafunza ya kufanya kipato kikae ndani ya nyumba, ama pia usiwe tu ati pesa zinaisha kwenye nyumba kabisa. Hii ni njia moja nitaita jinsi ya kuvuta kipato. Na hapa niko mbele yenu, niko na baadhi ya glasi zangu ambayo nimeweka pesa zangu ndani, na nitaonyesha baadhi yao tu, si zote. Sasa hii ni moja, hii hapa. Hapa nimeweka pesa ndani, na muhimu ni upate pesa kama hizi. Pata pesa kama hizi unaweka ndani. Na nataka pia hizi pesa usizitumie. Na hapa ndani pia nimeweka kuna mdalasini ndani hapa. Na tukiangalia vizuri chini kuna, katika hii glasi kuna mchele. Nimeweka mchele ndani. Manake mchele unatumiwa sana katika kuvuta na kuleta mafanikio. Sasa mchele nimeweka pesa zangu ndani, senti zangu ndani, nimeweka mchele. Hapo pia kuna jiwe, na kuna kwanga na majiwe yale ambayo pia ukiweka na pesa huwa yanavuta pesa. Nadhani hao nitaongelea siku katika video zangu zile zingine. Sasa hii glasi yangu hii ndio nimeweka hapa ya mvuto. Sasa ukishakuwa na glasi yako kama hii na umeweka pesa zako ndani, inatakiwa unakuwa na mshumaa wako wa green ambao tuseme kila wiki pengine mara mbili mara tatu unawasha kwenye karibu na hizo pesa. Unaweka mshumaa wako hapa alafu unawasha ili kutia nguvu katika kivuto. Niko na nyingine hapa pia. Hii pia ni mojawapo za glasi zangu za ambao nawekea pesa zangu za kuvuta. Ndani kuna pesa hapa ndani. Sasa hapa nimeweka noti na nimeweka pia na senti ndani. Nimeweka mchanganyo, nimeweka noti tofauti tatu, alafu nimeweka na senti ndani. Na pia kitu kingine kizuri katika kuvuta kipato, hapa ndani unaweza weka unaita magnet. Magnet pia inatumika katika kuvuta. Sasa hiyo ukiweka hapa kwenye pesa huwa inavuta pesa. Unapata magnet. Na pia kuna jiwe ambalo linaitwa aventurine. Aventurine ni jiwe moja nzuri sana. Huwa ni jiwe la rangi ya green hivi. Ile jiwe ni jiwe la bahati, jiwe la kuongeza kipato, la kuvutia. Sasa wakati unakuwa na pesa zako hivi pia unatakiwa pia unaweka ndani hilo jiwe ndani. Kwa hivyo na hizi pesa usizitumie, nimesema, nimerudia. Hizi pesa usizitumie, unaziweka tu hapa ndani na unazichomea mshumaa mara mbili ama mara tatu kwa wiki, na ukinuia mambo yako vile unavyotaka, na inshallah yatakuwa. Kwa hivyo leo nimekuja tu na somo langu kidogo fupi, na natumai mmenielewa. Kama kutakuwa kuna maswali pia naomba jamani muniulize. Na ni hayo tu, shukran, asanteni.